Sasa tumeingia ndani. Are you the one? Are you the one? Can I do experiment? Can I do the experiment now? Hello? Itakuwa hata ukihubiriwa neno la Bwana na watumishi wake, aliwezi ingia ndani yako. Sasa anza kujichunguza na umwambie Bwana, nimekuacha. Bwana amekuja kutafuta mtu ambaye neno lake likihubiriwa linachomoka ndani yake, halizami ndani ya moyo. Hello? Umemwacha, mmeachana ama mko pamoja? Mmeachana ama mko pamoja? Ni kama ameenda. Ni kama ameenda. Can I do this experiment? Ya last week part 1. Can I do? And last week? Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Hello? Tufanye kamtihani kidogo. Kwa hivyo mahubiri hautaweza kuyaweka katika moyo wako, manake ni neno la Mungu, na ule Mungu ndiye atakusaidia ile neno ikae ndani yako. Haleluya. Na akiondoka neno lake limekuacha. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wamekuacha. That's why anasema baada ya kunipokea mimi na baba yangu, neno na mzazi wake, hatakuja wakae na wewe kila wakati muongeleshane. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Wako ndani yako ama walienda? Naona kuna watu wameachilia. Mchukue mahali huko, umeona penye ulimwacha. Haleluya. Haleluya. Sasa inakuambianga wakati umeenda, Mungu anasimamanga tu kwa njia, si uko kando, wewe endelea kupotea. Yeye anakuangalia, lakini utakaposikia sauti yake penye ulimwacha utampata. Haleluya. Ulimwacha kwa njia, na ni lazima utarejea kwa njia ili muende pamoja, ili mfanye a fellowship together. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utatafuta ushauri kwa watu, si kwa neno la ukweli ama la uzima ama la Mungu. Ushauri wako utahitaji kwa watu. Haleluya. That's why Sauli alipoona Mungu amemnyamazia, aliuliza watumishi wake, je, yuko mke mwanamke wa utabuzi kupigania? Mungu hatakuponya, Mungu hatakukomboa. Haleluya. Ndio maana watu leo wanajaribu kutoa mapepo watumishi wa Mungu, na hawajui kana kwamba hao watu waliacha Mungu, hawajui hata wao waliacha Mungu. Unakemea shetani na mnakaa na yeye, hamkai na Mungu. Na hii ndio inafanyanga wakati mchungaji anasimama sana sana, yeye aongei neno. Haleluya. Mara yake nyingi ni kutoa mapepo. Haleluya. Kwa sababu ile neno ilimuondokea, aliko ndani yake. Na watu kama wale hata ukiwaendea unataka, nataka kuguswa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ndugu alienda mahali na amebeba ngiri 7. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe hataki neno, anataka kuguu. Haleluya. Kuna ndugu alienda mahali na amebeba dhahabu na amebeba ng'ombe na amebeba mbuzi, anaitwa Naamani, lakini hataki ushauri kwa neno la Bwana. Hello. Hello. Unisome hiyo neno Bwana. Huyo ndugu aliyomwendea mtumishi wa Mungu Elisha ama Elia, Bwana Yesu asifiwe. Yeye hataki neno la Mungu, hataki kuambiwa. Nisikilize, nisikilize. Hataki kufanya nini? Anataka kuwekelewa mikono na kuwekwa katika kivu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uponyaji wako utahitaji kwa mwanadamu, si kwa neno. Na ndio maana watu wakienda kanisa leo hawaendi kukutana na Mungu, wanaenda kukutana na nabii wa Mungu. Hello, wanaenda kukutana na nabii. Chapter 5 I think. Ama chapter
Inasema hivi,
chapter 2, yes.
Wafalme wa pili sura ya 5 mstari wa 11.
Ya 5 mstari wa 11 exact.
Lakini Naamani akakasirika,
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema,
akaondoka, akasema, tazama, nalidhania
tazama, nalidhania
bila shaka atatoka kwangu
bila shaka atatoka kwangu
na kusimama
na kusimama
na kuomba kwa jina la Bwana
na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake
Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa
na kupitisha mkono wake mahali. Lazima unaonanga hata tumbo inashikwa na mchungaji, kwa sababu siwezi shika ya mama. Wewe mama mumo kuja hapa, shika hapa, alafu nashika hapa unafiki. Hello, na kuniponya mimi ukoma.
na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mama Chalo kuja hapa, sitaki wazee waniweke kwa mtandao nikiwa nimeshika mama wapi? Manake shida ni tumbo. Ukoma Naamani sasa ni vita. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu aliyemwacha Bwana, panahitaji ushauri wa neno. Na leo asubuhi ujumbe huo Mungu amenipea kule Isaya 50 verse, acha nione ni wapi. Hello. Apitishe 50 kutoka 10 pale. Hapo kuna ujumbe Mungu amenipea leo usiku huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. That's why nakuambia usaidizi wako, ushauri wako, uponyaji wako utatoka kwa mikono ya mwanadamu. Ndio maana huyu jamaa anashauriwa na watumishi wake. That's why wale hawana Mungu wanaendanga kuita kamiti za kanisa, wanawauliza sasa kanisa imefika hapa, wanaanza kushauriana, tufanye nini basi ili watu wakuje kanisa, tufanye nini basi ili watu wapone, tutaleta chumvi. Pigieni ndani makofi, ameleta sasa hiyo tumekaa sana bila kutumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Baada ya miezi 3, 4, 5 tunakaa tena. Sasa tutatumia mchanga, kila mtu aende kwao alete. Bwana Yesu asifiwe. Kahuni, ujanja, ushauri usio na neno. Jina la Bwana litukuzwe. Akawaambia, simwende, hamjamuona mwanamke kati ya watambuzi? Wakamwambia yuko mmoja, na walipomwambia aliondoka. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakapoona tumekaa chini na tuanze kuulizana hayo, niulize mchungaji, kwani tuliachwa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama uko hapa na unaendaga kuonewa, wewe ni Sauli. Hapa kuna Sauli anauliza, wewe unauliza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikwambia utatafuta ushauri kwa wanadamu, si kwa neno la Mungu. That's why utahitaji kuenda kwenye unaambiwa, naona mchawi wako, naona shida zako imefika mahali, naona ukifanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Sauli aliyewachwa na Bwana, aliyeweka mipaka na Bwana. Haleluya. Utaona hata ukiuliza kwa wanadamu utapata usaidizi kamwe daima, kama Sauli alitafuta na hakupata. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukisoma 13 aliambiwa ukweli ule anayeogopa. Ndio maana Daudi akauliza, niende wapi nijifiche uso? Sauli alijaribu kutembea usiku, taa ya Bwana ikamulikia, na anajidai ya kwamba ako na Mungu. Haleluya. Alijaribu kwenda chini ya bahari akapata mkono wa Bwana kule. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Kwa hivyo mimi nakwambia wewe utaacha Bwana uende kwa nabii na nabii hatakusaidia. Si mchezo. Utaacha Bwana uende uwekelewe mikono na mikono haitakusaidia. Sauti peke yake. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Bwana. Manake kama Sauli hangejibiwa na Bwana angepumzika. Kwa hiyo alikuwa anatafuta sauti, na hiyo sauti ya Bwana ndiyo iko na uponyaji. Hiyo sauti ya Bwana ndiyo ingemshindania, lakini kwa sababu aliondoka kwa Bwana, kwa sababu hakutubu dhambi zake, kwa sababu hakumwambia Bwana nimekosa mbele zako na mbele za wanadamu, na sistahili, nahitaji ukombozi. Haleluya. Bali aliendelea kukausha moyo wake na kuenda katika dunia na kuenda katika manabii na kuenda katika wachawi na waganga. Mwishowe aliangamia. Mwishowe yeye na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Utaanza kuabudu waliokufa, pia hao nao hawatakusaidia. That's why nakuambia utaamushiwa waliokufa, sijui nini. Naona shushu yako amekuja na ameniambia, naona kuna mtu ako mbele yake na mbele yako naona malaika. Malaika yupi? Na amekwambia toa 5,000. Kumbe shushu uliyefufuliwa ndiye anakupora. Manake uliacha ibada zake, manake uliacha misingi yake.
Mwisho utaangamia pamoja na kisasi chako. Hebu tuangalie ni verse gani hiyo? Hebu angalia verse 13. Verse 14. 14.
14.
Na 15.
Naye akamuuliza,
Naye akamuuliza,
ni mfano wa nini?
ni mfano wa nani? Wa nini?
Akajibu, ni mzee
Ni mzee anazuka,
anazuka, naye amefunikwa vazi.
naye amefunikwa vazi.
Basi Sauli akatambua ya kuwa ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akajisujudia.
Unaona sasa anaabudu waliokufa, mtu aliyeachana na Bwana.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
mbona umenitaabisha mimi
mbona umenitaabisha mimi
hata kunipandisha juu?
hata kunipandisha juu?
Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana,
Akajibu aje? Mimi nimetaabika sana,
kwa kuwa hawa Wafilisti
kwa kuwa hawa Wafilisti
wananifanyia vita,
wananifanyia vita.
naye Mungu ameniacha.
Naye Mungu amefanya nini?
Ameniacha.
Hata yeye mwenyewe ametambua Mungu hana yeye. Hello?
Anijibu tena,
Si ameniacha, na ndio maana nimekuja kutafuta waliokuu. Haleluya.
anijibu tena, wala kwa manabii,
Anijibu tena, wala kwa manabii, nimeenda kwa manabii haniponyi tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
wala kwa ndoto, wala kwa hiyo,
Hata nikiona ndoto hawanitambulii vizuri.
hata kwa hiyo nimekuita wewe.
Ngoja. Sauli alikuwa akiota ndoto. Hello? Anaenda kwa jamaa wasiojua nini? Wasiojua nini? Sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa manabii walitolea unabii hawakunisaidia. Niliwapelekea ndoto hawakunisaidia. Hello? Hello? Ulipelekea wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kwa hiyo nimekuita wewe,
Kwa hiyo nimekuita kwa maana Mungu ameninyamazia, manabii wameshindwa na ndoto zimefanya nini?
wewe,
Sasa ndio manake nimekuja kwa waliokuu na nimekuona wewe ambaye ulikuwa nabii wakati ulikuwa duniani, na sasa nimekuja kwako kama umekufa. Haleluya. That's why sasa mtu akiachana na Mungu ni lazima ataunganishwa na maroho za kwao, madhabahu za kwao, magonjwa za kwao, za walio kufa, walio kaburini. Haleluya. Parake hiyo kanisa, parake hiyo madhabahu nayo inaabudu watu waliokufa. Shetani mwenyewe.
ili wewe unijulishe nifanyeje.
Ili wewe maroho waliokufa uniambie vile nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Basi ni kanisa ngapi kwa sasa? Ni watu wangapi kwa sasa? Ni madhabahu, ni madhehebu, ni ministry kiasi gani leo hii zimefananishwa na hii ibada? Zimefananishwa na mtu anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni watu wangapi wako kama Sauli? Wanahitaji ushauri wa mtu, hawataki neno. Lakini Biblia inasema, na hiyo kitu ilinikujia kama nakuja.
Nikasikia yote duniani itaisha. Watu watahangaika na manabii, watu watahangaika na kutoa, watu watahangaika na madhabahu, na zote zitakuja kuisha. Manake hakuna mahali kanisa itapata ukombozi, hakuna mahali ndugu ama dada watapata uponyaji wa maisha yako isipokuwa kwa neno, sauti ya Mungu ambaye Sauli alikuwa anaitafuta, na kumbe yeye na Mungu hawako pamoja. Kwa hiyo inamaanisha hata manabii wa uongo, haleluya, wanatafuta Mungu wasiye pamoja naye, na ndio maana hakuna uponyaji, na ndio maana unafanyia mtu deliverance leo, kesho pepo inakwambia nilisimama pale. Haleluya. Unakemea tena, anakwambia siendi, huyu ni wangu. Lakini huyu mtu utakapomfunza ukweli, haleluya. Sasa hivi kuna mtu anajua, amejua mimi ni Sauli mahali hapa, haleluya, yuko ya kwamba Mungu hata nikimtafuta aneni nami kwa ndoto, aneni nami, hata zile ndoto nimeacha kuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kwa sauti yake ninaposoma neno sielewi. Mimi ni Sauli. Baba, nifanye nini? Sistahili Baba. Sikujua kana kwamba nimeweka mipaka na wewe. Have mercy for me. Haleluya. Na ndio maana Mungu amekuja kukutafuta. Je, unapoomba Mungu anakujibu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta msaada kwa Bwana, je, unaupata? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie. Sasa imeenda lakini sasa mwisho itakuwa ni kilio, ama kwako kutajaa machozi kila mahali, ni kilio kwa sababu ya maumivu. Wapendwa, nimekwambia wacha mzaha. Je, umesikia wewe ni Sauli?